Alhamdulillah, twaishi katika mwezi ulioteremka kitabu hiki, kitabu ambacho kila kiliyompitia kimemnyanyua daraja yake. Kitabu hiki mwalimu wake ni Jibril alayhi salam, ndiye alipewa risala hii ya wahi wa kitabu hiki kumletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fasara Jibril afdalul malaikati fi sama, kuwa Jibril aliibeba Qur'ani, Jibrili ndiye malaika bora mbinguni. Lakini Qur'ani hii ikaletwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fasara nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam afdalul anbiyai wal mursalin. Kwa kukibeba kitabu hiki Mtume amekuwa ndiye mtume bora kuliko mitume wote waliotangulia. Lakini kitabu hiki Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletewa Ramadhan, ikawa Ramadhan kama anavyosema Rasulullah, shahrun adhimun mubarak. Lakini kitabu hiki katika Ramadhan kikashuka usiku, katika usiku mmoja wa Ramadhan, Lailatul Qadr, ikawa khairun min alfi shahr. Lakini kitabu hiki vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam tala ala ummatihi, akawasomea umma wake, fasarat ummatuhu khaira ummatin ukhrijat linnas, umma huu ukawa ndio umma bora kuliko umma zote. Lakini pia kitabu hiki kwa kila alokichukua katika wafuasi wa Mtume akakifundisha akawa bora, kama anavyosema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Waumini, hii ndiyo khairi ya Ramadhan, kuwa tulimpata mgeni huu wa kitabu kitukufu hiki, ili waumini wasiwe katika matatizo, ili waumini wasiwe katika hofu, ili waumini wasiwe na huzuni, kwa sababu wakijijua kitabu hiki kinawafundisha innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Hakika wale ambao wamesema rabbuna Allah, mlezi wetu ni Allah, ndiye anayetulea kwa neema zake, wakakubali ndiye mlezi wao, thumma istaqamu, alafu wakasimama katika hali ya kutii mlezi wao, kumtii mlezi wao, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hao kabisa watakuwa hawana hofu wala hawawezi kuhuzunika, kwa sababu mtoto akiwa na mzazi wake na mlezi wake huwa hababaiki. Mtoto yeyote huwa hana wasiwasi akiwa na mlezi wake. Wewe mlezi wako, walillahi almathalul a'la, farabbuka Allah, mlezi wako ni Allah. Kwa kuwa mlezi wako ni Allah alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak, mlezi wako alokuumba min adam, hukuwepo, akakuweka sawa. Waonaje haya macho yangekuwa nyuma huku, ingekuwaje? Fasawaka faadalak kwa sura, fi ayi surati ma shaa rakabak. Ikiwa mtoto anayepewa maziwa na mama peke yake na kulishwa chakula, anaona mimi nikiwa na mamangu sina tatizo, au nikiwa na babangu. Wewe ukiamini Rabbuna Allah, kwa nini waumini tusikose kuitumia fursa hii? Tukose kuitumia fursa ya Ramadhan kwa kukienzi kitabu chake Qur'an.